Rehema juu ya maisha yangu. Nakupenda kwa sababu umenikomboa. Umenikomboa Bwana Yesu, umenikomboa, umenikomboa. Yesu, Bwana Yesu. Oh Yesu. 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 Oh Yesu. Ninakupenda Bwana wewe. Damu yako Mfalme, izungumze juu ya maisha yetu, izungumze juu ya maisha yetu, izungumze juu ya miili yetu, izungumze juu ya roho zetu, izungumze juu ya Izungumze Bwana Yesu. Bwana Yesu, tembea katika maisha yetu, tembea katikati yetu Bwana. Achia kibali chako Bwana, itakase mioyo yetu Bwana Yesu, utakase wako Jehova, tunakuletea jina lako Bwana, sikia Jehova, ukatukomboe Bwana, ukatukomboe Jehova, ukakaribie ndani yetu, ukatuinue Mfalme, ukatukomboe Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nakupenda Yesu,
Labda uko hapa lakini bado hujampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nafasi ni sasa ulionayo, ukaweze kusongea hapa mbele, tukaweze kuomba na wewe na ukaweze kupokea wokovu, ukatembee ndani ya wokovu, ukahesabiwe haki na Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Kama upo hapa na bado wewe na Yesu hamjapatana, basi karibu ukaweze kumpokea Bwana Yesu.
Msalabani.
Yote umaliza yote
Msalabani, yote alimaliza yote
Yesu
msalabani,
yote alimaliza yote msalabani. Haya basi, kama hakuna aliona mahitaji, basi tusonge hapa mbele, maanake Bwana Yesu pale Kalvari alimaliza yote, alimaliza yote, amemaliza yote, alimaliza yote
alimaliza yote msalabani, msalabani, alimaliza yote msalabani,
alimaliza La Bwana Yesu, wewe ni moto wa Bwana Yesu, tunaachilia damu yako Bwana, ikatakase mwili wake, ikatakase mwili wake, ikatakase mwili wake. Tunaachilia damu yako Bwana Yesu, ndani ya mwili huu tunaachilia damu yako, damu yako imutakase, damu yako itakase, damu yako itakase, itakase mama huyu, itakase moyo wake, itakase kinywa chake, itakase macho yake, itakase mwili wake. Damu yako pale Kalvari, ulimaliza pale Kalvari, ukasema imekwisha. Hivyo kila mahangaiko yake, kila mahitaji aliyonayo, Bwana wewe unajua, nasi tunaomba kwa jina lako, ukaachilie neema yako, ukaachilie neema yako katika maisha yake, achilia neema yako. Moto, Mungu wewe ni moto wao, hivyo tunaachilia moto katika mama huyu Jehova, ndani ya maisha yake, ndani ya nyumba yake. Bwana unajua hali, tunasogeza mbele zako, tunateketeza kila hali ambayo Mungu umemwondokea, kila mamlaka na nguvu zilizosimama kinyume na maisha yake. Bwana tunaachilia moto, Bwana tunaachilia moto, Yesu tunaachilia moto, tunachoma kila hali, tunachoma kila hali katika jina la Yesu. Choma Bwana Yesu, choma, choma hizo hali, choma hitaji lake unalijua, tamko lake Mungu unajua. Bwana Yesu shughulika, Bwana Yesu shughulika, Bwana Yesu shughulika, shughulika Bwana Yesu, shughulika Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Moto utembee Bwana kwa kila kiungo cha mwili wake. Asante kwa uponyaji, asante kwa hitaji lake Bwana, umeshughulika. Tunakushukuru kwa sababu ya mama. Tunaomba damu yako ikaweze kumtakasa, damu yako itakase, itakase mwili wake, itakase kiwiliwili chake, itakase moyo wake, itakase roho yake. Tunaachilia damu ya Yesu, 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 tunaachilia damu ya Yesu. Moto wao Yesu ni moto wao. Nateketeza kila ngome, nateketeza kila ufalme, nateketeza kila madhabahu, nateketeza kila mizimu hizo walizozimwaga. Yesu tunaachilia moto, Yesu tunaachilia moto, Yesu tunaachilia moto, Yesu tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto utembee kuanzia utosini, moto wa Yesu, moto, moto unachoma, moto, moto unachoma, moto, moto unachoma, choma kila hali, choma kila hali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia moto, moto wako Yesu kwa watu wako wa Jehova, tunaachilia moto. Bwana unajua hitaji lake, teketeza hizo hali, moto teketeze hitaji lake, kila tamanio lake. Bwana Yesu unajua, shughulika Bwana Yesu, shughulika Bwana Yesu, kwa moto shughulika, ujibuye kwa moto, tunaitisha moto, tunaachilia moto, choma kila hali Jehova, choma kila hali Jehova, choma kila mizimu, choma maejenti wote, madevil worshiper, Illuminati, marine spirit, tunateketeza kwa moto, teketeza kila mapando katika miili yao, kila mapando katika nyumba zao, kila mapando katika ndoa zao, kwa watoto wao, kwa kazi zao, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Choma hizo ngome, choma hizo ngome, choma hizo ngome, choma hizo roho, choma hizo roho, choma hizo roho, roho za kuzimu tunateketeza, tunashika mateka na kuachilia moto, tunakata hizo kamba, tunakata hizo mnyororo, tunaachilia moto wako Bwana Yesu, tunaachilia wafunguliwe Jehova, itapike kuzimu, itapike nafsi zao, itapike roho zao, itapike katika jina la Yesu. Kila kifungo katika maisha yao Bwana Yesu, tunaachilia upanga, upanga wako ukatao kuwili, ukakate kila vifungo, ukakate kila vifungo, ukakate kila vifungo, ukakate kila vifungo, vikatike katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ulikuja tukawe huru, tunatangaza uhuru wao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Asante kwa ukombozi, asante kwa neema yako, asante kwa neema yako, asante kwa kuwa Bwana Roho Mtakatifu anashughulika, malaika anashughulika na kila hitaji ambalo Bwana wamekuja nalo mbele zako, Bwana umelishughulikia katika jina la Yesu. Mbingu imesikia na ikashughulika Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Bwana, achilia jibu la amani. Tunaomba ukombozi wa nafsi hii, tunaomba ukombozi wa roho hii, hii roho ikafunguliwe, kila vifungo vya ibilisi, kila roho iliyofunguliwa ndani yake. Bwana Yesu, wewe ni moto la Yesu, teketeza kila ngome, kila roho Bwana, katika jina la Yesu tunadai nafsi hii, nafsi hii ikafunguliwe, nafsi hii ikafunguliwe, nafsi hii ikafunguliwe, nafsi hii ikafunguliwe. Toka walikokuweka, toka walikokuweka. Tamaa, tunakataa kila roho ya ulevi iliyoachiliwa ndani yako ikuhangaisha na umasikini. Tunakemea, tunakemea. Unaomba utakaso, takasa matumbo yake, takasa utumbo wake, takasa utumbo wake. Ilo pando tunang'oa, ilo pando tunang'oa, ilo pando tunang'oa, ilo pando tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa. Ng'oka na virago vyako, mizizi yako na mizizi yako. Nafsi hii, fungua nafsi hii. Tunavunja kila ngome, tunavunja kila ngome, tunavunja, tunavunja. Ng'oka kwa moto, kwa moto ng'oka. Achilia nafsi hii, achilia nafsi hii, achilia nafsi hii, achilia nafsi hii. Tunadai nafsi hii, tunadai, tunadai uhuru wako kwa moto, kwa moto, kwa moto, toka kwa moto, kwa moto, chomeka, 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 chomeka na virago vyako, na mizizi yako, na ngome zako, chomeka, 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 chomeka kutoka, chomeka kutoka, chomeka, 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 chomeka katika jina la Yesu. Damu ya Yesu pale Kalvari. Yesu kasema imekwisha, tunafungua. Alivyolishwa, alivyonyweshwa, vikamfunga. Bwana Yesu, tunaachia moto na kidangoni, tunaachia hiyo ngome yao, hiyo ngome yao, tunakata, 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 katika, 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 katika jina la Yesu. Utanguruma ukitoka, kusanya, kusanya, kusanya. Tunang'oa kuanzia kwa miguu, tunang'oa kuanzia kwa miguu, tunang'oa, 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 tunang'oa kila pando, tunang'oa. Ng'oka kwa moto, ng'oka, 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 tembea uking'oka wewe, katika jina la Yesu. Hiyo pombe waliokupatia wakakufunga nayo, tunaachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu tunaachilia sasa, itembee kwa mishipa yake, kuanzia kichwa chake, kuanzia ubongo wake. Ukombozi, ukombozi, ukombozi! Damu ya Yesu komboe. Tuna neutralize everything iliyopandwa ndani yako, wakakunywesha ikatembea kwa midamu yako. Damu ya Yesu inavunja, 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 vunjika katika jina la Yesu. Sasa tunakung'oa. Fungua hiyo miguu, hivyo vifungo vinakatika. Kata hivyo vifungo, hiyo connection tunakata. Kata hiyo connection, kata hiyo connection. Toka kuzimu, toka baharini na kuzimu, toka katika jina la Yesu. Pokea damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio hiyo, damu ya Yesu ndio hiyo, inasafisha, inasafisha, inasafisha. Toka wewe pepo, toka na mizimu yako, toka na irizi zako, Toka na ngome zako, toka na wajukuu na kina nyanya, toka, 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 toka. Kila kitu natoka, tunang'oa, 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 ng'oka, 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 ng'oka katika jina la Yesu. Ng'oka, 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 ng'oka katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ulipokuwa katika nyumba ya Zakayo, ukasema wokovu umeingia katika nyumba hii. Tunatangaza wokovu kwa nafsi hii. Na ukasema mwenyewe Bwana Yesu, umekuja kutafuta na kukomboa kilichopotea. Tunadai nafsi hii. Na sasa Bwana Yesu, malaika wa moto na wa vita tunawatuma sasa kwa jina lako Bwana Yesu, wakafanye msako baharini na kuzimu, wakafanye msako kwa nchi ya walio hai. Nadai nafsi hii sasa, tunakuita uliko sasa, rudi katika jina la Yesu, rudi katika jina la Yesu, rudi katika jina la Yesu, rudi katika jina la Yesu. Ikutapike kuzimu, ikutapike bahari, ikutapike katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ukombozi wa nafsi hii.
Bwana
Shughulika Mungu katika jina la Yesu.
tu. Sema Bwana,
Bwana,
Bwana mwema,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
sema Bwana mwema,
Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe
Bwana mwema,
Bwana,
Bwana wetu wewe,
ni wewe tu
Bwana wewe,
Bwana,
wewe Bwana,
ni wewe
oh Bwana mwema,
Bwana,
oh
ni wewe Yesu Bwana, ni wewe tu
sema Bwana mwema,
Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
Ima Bwana,
Karibu rudi kwa jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu.
mbinguni
Pokea nguvu, malaika wakuzunguke na kulinda nafsi yako itakasike katika jina la Yesu.
ni wewe Bwana,
Asante kwa ukombozi wa nafsi hii kwa Kristo Bwana wetu.
sema wa mbinguni Yesu wewe,
Bwana,
wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
oh, sema Bwana Baba,
Bwana,
wewe Bwana,
ni wewe tu
wewe.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twalibariki na kuliinua jina lako usiku huu. Hakika wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Wewe ni jemedari wa vita. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Wewe ni Mungu mwamba wokovu wetu na chimbuko la uhai wetu. Asante kwa neema yako, asante kwa siku ya leo. Asante Mungu kwa sababu ya mji huu wa Kwa Punda.
Asante kwa nafsi zote ambazo Mungu zinakaa katika mazingira haya. Asante kwa watumishi wote ambao Bwana wanatumika katikati ya mji huu. Asante kwa watoto waliozaliwa katikati ya mji huu. Asante kwa biashara zote katika maeneo haya. Asante kwa kuwa Mungu sehemu hii unaijua na kuifahamu vyema. Nami mjoli wako Mungu ninasimama kwa zamu, ninasimama kwa jina lako, ninasimama kwa damu ya Yesu, ninaomba ukombozi wa mji huu. Hivyo Bwana Yesu, ninasimama kinyume na kila roho ambazo Mungu zimesimamishwa kinyume na wakaaji na wenyeji wa mji huu. Kila misimu ambayo Bwana imesimamishwa katikati ya miji hii inayowatatiza wenyeji na wakaaji wa maeneo haya, tumekuja kutangaza kwamba wokovu wako umefika mahali hapa. Hivyo ninapangua ajenda za wachawi, ninapangua ajenda za waganga, uganga na uchawi tunautangazia kushindwa. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia moto wako ukateketeze ndongoro zao, ukateketeze uganga wao, ukateketeze viganga vyao, ukateketeze pingu zao, ukateketeze zuri zao. Tunatangaza ukombozi wa mji huu wa Kwa Punda, tunatangaza ukombozi wa damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunatakasa nchi na ardhi ya mji huu Jehova. Tunaneutralize Jehova vitu vilivyopandwa katika mji huu, maneno yaliyotamkwa na wazee wa mji huu kuwafunga watu wa maeneo haya. Mungu, tunavunja misingi hiyo, tunavunja maagano hayo, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia moto wako, zikafunguliwe watu wako, wakafunguliwe Jehova, kila laana inayoambatanishwa na mji huu Jehova, roho za umasikini, roho za stagnation, roho za retardation, roho za ulevi ambazo Mungu zimeinuliwa, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa hizi siku tatu, tunabatilisha, tunapangua katika jina la Yesu waliofungwa na wakuu wa anga, wa bahari, nchi kavu na anga, tunawatenganisha, tunakata hali hizo, tunakata connection hizo katika jina la Yesu. Tunaachilia moto katika anga, tunaachilia moto katika nchi, tunaachilia moto katika bahari. Kila vituko, kila sarakasi tunazitangazia kushindwa. Tunamtangaza Bwana Yesu tamalaki maeneo haya, tamalaki kwa punda, tamalaki nyumba za kwa punda, tamalaki watoto wa kwa punda. Tunaomba wafunguliwe, nyota zao zifunguliwe, vipawa vyao vifunguliwe. Tunatamalaki Bwana Yesu, tamalaki Bwana Yesu, tamalaki Bwana Yesu, tamalaki kwa moto, tamalaki, tamalaki kwa upanga, tamalaki kwa damu yako. Tunavunja kila maagano katika jina la Yesu. Madhabahu yako tunayainua, yazungumuze mema, yazungumuze ukombozi, yazungumuze kukombolewa katika jina la Yesu. Yesu, damu yako itakase na kuzunguka sehemu hii. Bwana, zikainuliwe nyumba za maana, wakasimame watu wa maana, wakatoke watoto wa maana. Tunatenganisha kila jamii, tunavunja mikataba na mikatale waliopatanishwa navyo katika jina la Yesu. Maandiko yanasema katika Zaburi 11 aya ya 3, inapoharibiwa misingi, wenye haki wafanye nini? Bwana Yesu, hiyo misingi ya mji huu tunaileta kwako. Damu yako Bwana Yesu ikatakase, ikavunje hayo maagano, ikavunje mambo ya wazee, ikavunje matambiko yao katika jina la Yesu. Ulisema ulikuja tuwe huru na tuwe huru kweli kweli. Tunatangaza uhuru wa sehemu hii Jehova katika jina la Yesu. Kesho tukakuone Mungu kama tulivyokuona leo, kesho ukakuone Bwana. Usiku wa leo malaika wako wakatamalaki, wakatamalaki uwanja, wakatamalaki mji huu, wakatamalaki kwa punda, Watu wakalale usingizi mzuri, hakuna wanga kuruka usiku. Wanaporuka usiku wakutane na upanga na moto wako katika jina la Yesu. Tunakuacha Mungu ukatamalaki, ukaukumbukwe kwamba wewe ni Mungu. Wote waliofika hapa Bwana Yesu, wafunike na damu yako, hudumia maisha yao, hudumia mahitaji yao. Wanahitaji kukombolewa, wakomboe Jehova. Wanahitaji kuinuliwa, wainue Mungu. Wanahitaji uponyaji, ponya roho zao, ponya akili zao, ponya miili yao Bwana, ponya hisia zao katika jina la Yesu Kristo. Tunatuma moto wako Bwana kwa kila nyumba ya kila nafsi iliyofika. Moto wako Jehova ukatamalaki, wakakuone Mungu, wakafurahia amani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa mjoli wako unayemtumia mahali hapa. Mlinde Bwana yeye na nyumba yake, wazunguke na ukingo wako anapotumika mahali hapa. Kila sarakasi wanazoziachilia tangia sasa, upanga wako na moto wako unateketeza, unateketeza, unateketeza nyoka zao, tunateketeza, tunateketeza hadi kuwa majivu, majini yao tunateketeza katika jina la Yesu. Kanisa hili Bwana ikawe moto, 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 na moto katambae katika sehemu hii katika jina la Yesu, ikajulikane kwamba ni Mungu unayeabudiwa mahali hapa. Asante Baba wa mbinguni, asante mwenye rehema, tunalibariki na kuliinua jina lako, tunasema ni asante Bwana. Asante kwa wema wako, asante kwa neema yako, asante kwa ukuu wako Jehova. Asante Bwana Yesu, tujalie kudumu weponi mwako, tukafurahie neema yako, tukafurahie wokovu wako, tukafurahie ulinzi wako. Linda watu wetu Bwana, linda watoto wetu Jehova, linda familia zetu, waume na wake zetu Bwana, linda manyumba yetu, linda vyote vinavyoitwa kwa majina yetu. Kila spirit of retaliation inapoinuka Mungu, ikutane na jeshi la malaika, ikutane na upanga wako, ikutane na moto wako Mungu, katika jina la Yesu. Moto uliowaka mahali hapa ukaendelee kuwaka Bwana, kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Thank you, Jesus.
Asante sana Reverend Mwasi. Leo ni kionjo tu, bado tuko na day 2 and day 3, na tuendelee kuomba kwa sababu ya kesho na Jumapili. Ni kipindi ambacho tutaenda kupata a short chorus tukitoa sadaka zetu ili tukapate kumaliza.
Mfalme, kwa ajili ya matoleo haya tunaomba Mungu wetu Jehova uishie milele ukapate kuyabariki, ili Mungu wetu yakapate kutumika vyema katika ufalme wako. Bariki wote Bwana waliojitoa kwa ajili ya kukutolea wewe. Ulisema ya kwamba tukujaribu, nawe Mungu utaenda kutenda mambo makuu juu ya maisha yetu. Hivyo fungua baraka teletele katika maisha ya watu wako, ili siku nyingine tena wanapokuja katika nyumba yako Mungu wa neema, wasikose Bwana cha kukuletea wewe. Tunakuomba haya Mungu, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Napenda kuwashukuru kwa kuja na kuweza kufanikisha revival hii ya day 1. Kesho tutakutana saa 9 ili tukue na kipindi kizuri kwa sababu tutakuwa pale nje. Leo tumeanza kwa kanisa kwa ajili ya madhabahu yetu, na kesho tutakuwa pale nje ili tukapate kufundisha watu na kuomba pamoja pale nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikifika saa 9 tuwe mahali hapa. Amen.
Asante Bwana wetu na Mungu wetu kwa wema wako na fadhili zako. Tunajikabidhi mwako mikononi tunapotoka maeneo haya na kila mmoja kuelekea maskani yake ili kwenda kupumzika. Wacha uwepo wako andamane pamoja nasi. Wacha uwepo wako uwe mbele yetu kutuongoza. Wacha uwepo wako upande na upande kutulinda, na wacha uwepo wako nyuma yetu kutuangalia. Na Baba yetu na Mungu wetu, amani yako ipitayo fahamu za akili zote za wanadamu itulinde mioyo na nia zetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe. Na baraka Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi hata milele. Amen.